Meneja wa uwanja kawazuia Simba kuingia ndani.
Na mabaunsa wa Young Africans.
Tulia kwanza, huko nakuja, si ndio walikojificha huko? Meneja wa uwanja amewazuia Simba kuingia ndani. Ana haki ya kuwazuia au hana haki ikiwa taarifa hana? Nakuuliza wewe,
Kwani kanuni inasemaje Kizinga JR? Kanuni ya 17 ibara ya 45 inasema hivi, mwenyeji mgeni anatakiwa afanye mazoezi kabla ya mechi. Kwa maana Simba litakuwa afanye mazoezi kabla ya mechi, siku moja kabla. Kizinga, umenipata?
kuna vitu viwili au vitatu nataka tuviweke sawa. Bado niko kwenye sehemu moja, wewe umekwenda kwenye kanuni. Sawa? Hiyo kanuni ipo. Na nitakusomea hiyo kanuni na nitakwenda kukuuliza kanuni nyingine ambayo inampa uhalali wa yeye kugoma kuingia kwenye uwanja. Sawa? Sheria inasemaje? Tutakwenda. Nachokuuliza mimi, meneja wa uwanja hana taarifa kama kuna ujio unakuja. Dar es Salaam Young Africans kisheria anatakiwa kupewa taarifa na mgeni kwamba ninakuja kufanya mazoezi katika uwanja. Hajatoa taarifa kwa Simba, kwa Yanga. Hajatoa taarifa kwa meneja wa uwanja. Meneja anawaambia sina taarifa na ujio wenu. Anakuuliza wewe swali, meneja kuwazuia Simba wasiingie kwa kuwa hana taarifa, alikuwa na haki alikuwa hana haki?
Inasemekana Mandara, inasemekana Kizinga JR, Simba alifika pale Benjamin Mkapa majira ya saa 1 dakika 15 kwa ajili ya kuingia ndani, lakini nyewe mmewazuia kwa sababu Simba alikuwa na basi nyuma, alikuwa na wazee pamoja na mbuzi, ndio maana mkawazuia Simba Sports Club.
Kwanza tengua kauli kusema sisi tuliwazuia, hilo mimi nalipinga.
Mabounsa wa Yanga
Acheni kupotosha umma. Umma wa Tanzania mnaupotosha. Acheni kuweka hivi vilabu, kuweka watu wa mapenzi. Aliyewazuia Simba ni nani? Ni meneja wa uwanja ndo kawazuia Simba.
pamoja na mabounsa
Nisikilize kwanza. Meneja wa uwanja amezungumzwa kwenye barua ya Simba kwamba tukazuiliwa na meneja wa uwanja kuingia ndani, huku akisaidiana na mabaunsa wa Yanga. Mabaunsa wa Yanga wamefikaje pale? Taratibu ziko hivi tulizopeana sisi Simba na Yanga. Mwenyeji wa uwanja ataulinda uwanja. Sisi tupo pale kwa ajili ya kulinda uwanja. Nataka nikuulize wewe, mabaunsa wa Yanga walikuwa ndani ya uwanja au nje ya uwanja?
nje ya uwanja
Nje ya uwanja. Geti lilikuwa wazi au lilikuwa limefungwa?
geti limefungwa.
Geti limefungwa. Kwa hiyo hata yule bouncer wa Yanga alikuwa haruhusiwi kuingia uwanjani. Umeelewa? Alikuwa yuko nje, lakini meneja alikuwa na haki ya kuwazuia Simba wasiingie ndani kwa kuwa taarifa hana.
Na nukuu taarifa ya Simba Sports Club, taarifa kwa umma, anasema mabaunsa wa klabu ya Yanga, mabaunsa, taarifa kwa umma, Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu kuelekea katika mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Young Africans, Simba ikiwa ni timu mgeni.
Yes. Anza mwanzo. Anza mwanzo. Asante. Sawa. Ndio.
Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara 45 ya kanuni za ligi kuu bara, timu mgeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku. Unakubaliana kwanza na kauli hiyo?
Nakubaliana 100%.
Unakubaliana nayo?
Ndio.
Haya. Katika sitofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja hana maelekezo ya kuruhusu mazoezi kufanyika bila maelekezo ya kamishna wa mchezo.
Hapo hapo na wewe.
Unakubaliana kwanza hiyo?
Weka kituo kwanza hapo hapo.
Unakubaliana na hilo?
Weka kituo hapo hapo, mimi ndio natakiwa nikuulize wewe. Wewe unakubaliana na maelezo ya meneja wa uwanja kwamba hana taarifa ya ujio wenu, unakubaliana?
Kwa mujibu wa taarifa ya Simba,
Wanasema hana taarifa. Meneja amesemaje?
hana taarifa, hakuwa hana taarifa,
Ana haki ya kukuzuia au hana haki?
hana haki ya kumzuia.
Hana haki. Meneja anasema sina taarifa ya ujio wako. Nakuuliza swali dogo sana. Wewe ni baba mwenye nyumba, umemweka mlinzi wako getini. Unamwambia asiingie mtu yoyote kama sijakupa taarifa ya mtu kuingia. Unataka mlinzi aruhusu mtu aingie?
Mbona mabaunsa Yanga waliwazuia?
Hujanijibu swali. Yule mlinzi unataka aruhusu watu waingie ili akose kazi? Nakuuliza wewe, mlinzi anaruhusiwa kuingiza watu?
Mbona mliwazuia?
Hujanijibu swali, mlinzi anaruhusiwa kuingiza watu?
Mbona mliwazuia Kizinga?
Nakuuliza swali langu linasema hivi. Hebu tuende kwa kujibuana maswali ili tuende sawa. Mbona umeniuliza kuhusu barua nimekwambia naunga mkono 100%. Nachokuuliza mimi, yule mlinzi aliyoko getini ameambiwa asiingie mtu mpaka nikupe taarifa. Na amekuja mtu anataka kuingia, mlinzi ana haki ya kumruhusu aingie au asiingie?
Yule mlinzi, kama sijakwambia huyo asiingie mtu, una haki ya kumruhusu mtu aingie?
Lakini kanuni sinasema hivyo kanuni.
Hujanijibu swali basi, jibu swali twende sawa. Nakuuliza tena kwa mara ya mwisho, usipojibu sikuulizi. Wewe ni mlinzi getini. Nakwambia kabisa, nisipokuruhusu asiingie mtu yoyote. Kuna mtu anakuja anataka kuingia, mimi sijakuruhusu, utamruhusu aingie?
Kanuni inaeleza.
Inaeleza umruhusu mtu aingie?
Simba sana mamlaka.
Hiyo kanuni inamueleza mtu.
Simba sana mamlaka.
Tulia, umekwepa swali, nataka nikufundishe kitu. Iko hivi kwa faida ya watazamaji. Sawa? Ana haki ya kusema na ana haki ya kuwazuia meneja wa uwanja, kwa sababu yule sio mtu wa Simba wala wa Yanga. Yule ni mtu wa serikali. Yule anasimamia haki zote za uwanja wa Benjamin Mkapa. Ule uwanja ni wa Simba?
Uwanja serikali.
Ule uwanja ni wa Yanga?
Uwanja serikali.
Unasimamiwa na nani?
Na serikali.
Meneja ni mtu wa wapi?
Mtu wa serikalini.
Asante. Meneja ni mtu wa serikali, hana taarifa ya ujio wa watu wa Simba. Tuachane na hapo. Huyu ndo mtu namba moja. Kama anatakiwa kushtakiwa katika vipengele vya TFF na bodi ya ligi, anatakiwa ashtakiwe meneja kwa kuwazuia Simba kupata haki yao ya kikatiba, haki yao ya msingi, haki yao ya kikanuni, si ndio? Meneja ndo mshtakiwa namba moja.
Kwa hiyo Simba hapo sasa iko kugoma?
Hawako sahihi.
Hapo kivipi?
Asante, swali lako zuri. Muda mwingine unakuwa na maswali mazuri wewe. Asante. Twende kwenye kanuni na sheria. Ni kanuni ipi inayokuambia wewe Simba, kwa kuwa umenyimwa haki yako ya msingi ya kikanuni ya kutoa kuingia kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo? Tuonyeshe ni sheria ipi na kanuni ipi inayokuambia wewe Simba ugomee kwenda kwenye mchezo. Sheria ipi inayomruhusu Simba agome kwenda kwenye mchezo kwa kuwa amezuiliwa kuingia kwenye mazoezi?
Kwa kanuni ambayo Simba ametaja.
Ipi? Nakuuliza wewe, achana na Simba. Wewe kanuni unaijua ambayo inamwambia Simba usiingize timu? Unaijua? Takufundisha. Moja kati ya vitu vitatu vilivyoainishwa pale, haipo sababu ya wewe kwa kuwa umezuiliwa kuingia uwanjani kufanya mazoezi, hakuna sababu inayokufanya wewe ugomee mchezo. Umeelewa? Swala lililotokea pale lile litakwenda kikatiba na kikanuni, kitakwenda kwenye kikao cha kamati ya masaa 72, wataketi mara baada ya mchezo kumalizika. Kwenye mapitio baada ya masaa 72 watatakiwa kukaa na kuangalia nini kime happen, si ndio? Kwa hiyo kama meneja wa uwanja, taratibu zitafanywa, kama ni mabouncer taratibu zitafanywa, watahukumiwa. Na ndio maana unaona kila mchezo unapochezwa kuna watu wakifanya makosa wanahukumiwa, si ndio? Kwa hiyo Simba hakuna sehemu inayompa nafasi ya yeye kugomea mchezo, ila kuna nafasi inayompa yeye kwenda kulalamika kwa kuwa amedhulumiwa haki yake ya kikanuni ya kuingia kufanya mazoezi. Sawa? Lakini kwa sisi watoto wa kiume tunasema wewe kama mtoto wa kiume umepasha misuli moto, upo kwenye mashindano, upo kwenye ligi unatafuta ubingwa, mtoto wa kiume umeshindwa kufanya warm up ya dakika 30, unashindwa kuingiza timu uwanjani. Unamwogopa mtoto wa kiume mwenzako? Unaogopa Yanga? Unaogopa nini? Nataka nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya watu ambao wamelikosea taifa heshima ni bodi ya ligi.
Bodi kwa maana gani?
Na tunawaambia hatutawavumilia, tunataka wajitokeze hadharani, watoe tamko, watoe maelezo, kwa sababu wamekwenda kudhulumu haki za kina mama, wamekwenda kudhulumu haki za vijana, wamekwenda kudhulumu haki za Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania. Tulia kwanza.
Kizinga. Bodi ya ligi wametoa taarifa wakisema mchezo watatangaza taarifa hivi karibuni, mchezo utapigwa tarehe ngapi? Mpo tayari kupeleka timu ya Young Africans?
Ataupiga nani na nani?
Simba na Yanga.
Bodi ya ligi tunaomba mtupe pointi zetu ya ligi, watupe pointi zetu tatu.
Bodi una maana gani wakati
Yanga sisi tumeshakwenda uwanjani. Sheria inasemaje mtu asipofika uwanjani?
mchezo umeahirishwa?
Jibu swali.
Mchezo umeahirishwa.
Umeahirishwa kwa kanuni zipi?
Ni bodi ya ligi.
Bodi ya ligi wametumia sheria ipi kukanusha huo mchezo, kuahirisha? Nakuuliza wewe, bodi ya ligi wametumia sheria ipi na kanuni zipi za kuuvunja huu mchezo? Sawa? Bodi ya ligi tunawaambia Dar es Salaam Young Africans tumefika uwanjani kisheria, kikanuni, tumeingiza timu. Sheria inasemaje mtu atakapokuwa hajaingia uwanjani? Anatakiwa kunyang'anywa pointi 15, alama tatu anapewa Yanga. Tunaomba pointi zetu tatu na goli zetu tatu. Bodi ya ligi na TFF, tupatieni pointi zetu tatu, alama tatu, Na magoli matatu mtajua nyinyi.
Mnaomba
Kama goli zote kafunga Azizi baba harusi, mtajua nyinyi. Kama kafunga Clement, mtajua nyinyi. Lakini nataka nikwambie ukweli, miongoni mwa watu ambao wamedhulumu haki za wananchi ni pamoja na bodi ya ligi. Tena wajitokeze hadharani nikwambie. Tena Mheshimiwa Rais wa TFF, nimempa neno Mheshimiwa Harris, Wallace Karia, ajitokeze hadharani amuombe radhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kina mama duniani. Amedhulumu haki ya mwanamama aliyeacha mume wake akaja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia mechi. Mwanababa ametoka mkoa wa Njombe, amemwacha mke wake kipenzi, amekuja kufuata dabi. Kaka yangu anaitwa Idi